Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mnyama Simba siku ya leo anashuka dimbani baada ya mapumziko kupisha kalenda ya FIFA hii leo dhidi ya Ruvu Shooting huko mkoani Mwanza kwenye dimba la CCM Kirumba. Mechi hii inatazamwa kwa sababu ni mechi ya kwanza kwa kocha mpya Pablo Franco. Kwa upande wa kocha Pablo Franco hii leo amekuja na mfumo wa 4-4-2. Golini kama kawaida Aishi Manula. Licha ya kuja kocha mpya Pablo Franco, kwa upande wa Aishi Manula anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao kwa mechi zote ambazo amekuwa akizicheza. Beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Ubora wake na umahiri wake ndicho pekee ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa kwa kila kocha ambaye anatua ndani ya Simba. Pablo Franco anaamini kwamba Shomari Kapombe ana kitu, hivyo anataka akionyeshe kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala, ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho pia naye kinamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kocha Pablo Franco amekuja ndani ya timu, alichobadilisha ni mfumo tu, lakini bado kwa aina ya wachezaji amewapanga wale wale ambao wamekuwa wakiaminiwa. Hivyo Mohamed Hussein atakuwepo kwenye eneo hilo. Mabeki wa katikati, Pascal Wawa anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Pascal Wawa tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo anakaba, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa mzuri zaidi kuwazuia washambuliaji wengi wenye uhatari zaidi. Hivyo Pascal Wawa atakuwepo kwenye kikosi cha hii leo, lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango, beki kisiki, beki mwenye mwili, beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzuia kila hatari ambayo inatokea kwenye lango la Simba. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco Muhispania, anaamini kwamba Joash Onyango ana kitu, hivyo yupo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini hii leo upande wa Simba wana viungo wawili, Sadio Kanouté kutoka nchini Mali, tunafahamu pia alipatwa na majeraha lakini pia amerejea. Hivyo pia kikosi cha kwanza yupo kocha Pablo Franco ametua na anamwamini moja kwa moja. Lakini pia kwenye eneo hilo la katikati hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu sana. Tumeweza kumuona pia kwenye michezo ya timu ya taifa, jinsi ambavyo alikuwa anacheza, jinsi ambavyo alikuwa na process mpira. Hivyo kwa upande wa kocha mpya ndani ya Simba Pablo Franco anampa nafasi. Lakini leo atakuwa na mawing wa kawaida Hassan Dilunga HD atakuwepo kwenye eneo la kiungo kwa upande wa kushoto. Tunafahamu Dilunga msimu huu amekuwa na wakati mzuri sana. Kocha ametua lakini amempa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo Bernard Morrison atakuwa akitokea winga nyingine ya kulia. Bernard Morrison tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, jinsi ambavyo amekuwa na mikimbio mizuri. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo anampa nafasi. Lakini pia kutakuwa na washambuliaji wawili. Kibu Dennis anapewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Kocha mpya, wachezaji wale wale. Kibu Denis anapewa nafasi kwenye kikosi. Hii yote ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anajituma, amekuwa anaonyesha kwamba kuna kitu anakitafuta, na ndio maana mara nyingi tumekuwa tunaona kila kocha amekuwa anampa nafasi. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na MK14 Meddie Kagere, kifaru cha kinywa cha Kinyarwanda. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anafunga mabao ya hatari. Meddie Kagere ni moja ya wachezaji ambao wapo kwenye umahiri wa hali ya juu sana, hasa kwenye eneo la kufunga. Kikosi kipo namna hiyo. Nirejee alafu pia utoe maoni yako. Je, Simba watatoboa? Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Sadio Kanouté, 7 Bernard Morrison, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Kibu Denis, 11 Hassan Dilunga. Kwa kikosi hicho Simba watatoboa mbele ya Barcelona ya Bongo. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.